Hii ndiyo Dodoma ambayo tunaitarajia. Hii ndiyo Dodoma tunakwenda kufanya kazi ya kumkomboa mama, baba, kaka na watoto wetu. Mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza kuja kutusikiliza kwenye viunga hivi. Tunao viongozi wa kitaifa ambao wako hapa, wataongea na ninyi, wanashuhudia maili mbili huu mtaa tunauchukua asubuhi kweupe. Tutalinda kura. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepanga kulinda kura. Wanataka kutuvizia kutupa barua siku moja ya pili kuwapisha mawakala. Kwa taarifa yao, mimi nimeshajiandaa vya kutosha. Hapa nilipo tumeshachapa barua za mawakala wa vituo vyote. Kwa hiyo wao waende huko wakajitekenye, watacheka wenyewe. Hii ndio Dodoma mpya. Hawataweza. Hawatafanyaje? Na mimi nimewaambia, sisi Dodoma tunaenda kwa msemo wa ubaya, wabane wasibane watafanyaje? Tutalinda kura, si ndio? Nimewaambia tukimaliza kupiga kura mita 100, akija polisi unamwambia nalinda kura yangu sio kura yako. Akija mgambo mwambie nalinda kura yangu sio kura yako. Mtu yeyote akikwambia ondoka ndani ya mita 100 usiondoke. Labda mimi niwe siko Dodoma. Tutatumia kanuni za uchaguzi kuanzia kupiga kura, kuhesabu kura mpaka kutangaza, si ndio? Ukipiga kura usiondoke. Atakayemwambia uondoke, mwambie mfuate Karasha ndio niondoke hapo. Msikubali kuondoka safarini, ubaya nini?
Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Hadija Christian Maula, ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Dodoma. Wengine wananifahamu kwa jina la Chela, manake hapa hii ni kata yangu ya Chamwino. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Chamwino, mtaa wa Maili Mbili, ninapenda niongee na kina mama na kina baba na vijana na wazee. Ndugu zangu, mnavyosikia uchaguzi, msiseme uchaguzi ni lele mama. Tusicheze na uchaguzi. Uchaguzi ni maisha yetu, uchaguzi ni maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ifikapo tarehe 27 msiende kufanya makosa. Wengine wanasema mimi sio mwanasiasa. Unaposema wewe sio mwanasiasa, ninakushangaa sana, kwa sababu siasa ndo inajua maisha yako, siasa inajua kila kitu cha maisha yako. Ndugu zangu kina mama wa Maili Mbili, hii kata ya Chamwino ina mazoea sana. Tunafanya kazi kwa mazoea, tunafanya kazi kwa ukabila. Matokeo ya ukabila nadhani mmeyaona. Mitaa yetu inajulikana mitaa 7, lakini katika mitaa hii 7 hakuna cha maana kinachofanya, hakuna mapato na matumizi hata siku moja. Mimi nimezaliwa kwenye kata ya Chamwino, sijawahi kuona mapato na matumizi hata siku moja. Mimi nimezaliwa Chamwino, nadhani mnanifahamu. Mimi ni mjukuu wa Mama Sumaili pale. Yaani sisi ndio chimbuko la CCM, ndio nyumbani kwetu. Na mjomba wangu alikuwa waziri na baba yangu alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pale CCM. Mzee Maula alizikwa na bendera. Sisi kama familia tumefaidika kuona baba yetu alizikwa na bendera, lakini hakuna tulichokiona. Ndugu zangu kina mama, naombeni vijana kwanza, niongee na vijana. Vijana, acheni biashara ya kubeti, biashara ya Simba na Yanga tuache. Tuangalie maisha yenu, tuangalie vijana mnakwenda wapi. Vijana ni taifa la leo, sio la kesho, kwa sababu vijana ndio nguvu ya umma. Tunapoteza nguvu, watoto wanaharibika mitaani. Kina mama, nyinyi ndio wapiga kura. Tunadanganywa kwa vilemba na t-shirt na chumvi. Mimi Ngele namfahamu sana, ni rafiki yangu. Fatuma Zolo naye namfahamu, nadhani ananisikia. Mwambieni Hadija Maula kati ya timu hapa, huwa asilali nao. Kwenye baraza la madiwani nilikuwa nao. Mimi nilikuwa diwani wa viti maalum kupitia Chadema, wao walikuwa CCM. Tunakaa nao hapa na hapa, lakini hakuna wanachofanya. Wanadai maslahi yao na kuuziana viwanja.
Kwa uchungu ninasema kwa kusikitika sana, naombeni tarehe 27 mkamchague kijana Ali. Ali ni kijana mwaminifu, muadilifu, anapenda dini. Msiende kuchagua watu wanaoenda wanawe marejesho. Maana yake nafahamu. Na mimi mama yangu mdogo ni balozi wa Chama cha Mapinduzi. Naona kule kila siku akijificha rejesho, kikoba, nawaona. Kwa hiyo kausha damu kina mama wote wa maili mbili wa Chamwino, kwa sababu mimi ni mama zangu, watoto wangu nafahamu. Kausha damu ndo maisha ndani ya nyumba, ndo hakuna. Wakiona mtu balozi kausha damu wanaogopa. Hii yote ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna 70% ya mikopo ya kina mama mnaletewa, kuna vikundi mnaletewa, wanakula wao. Lakini mimi najua wanakula. Mimi si nilikuwa nao kwenye baraza, waje hapa wakatae, waseme Chela amesema nini, waje. Wanaweka vikundi hewa, wanaweka vikundi hewa katika halmashauri, ndugu zao, watoto zao wananunua magari, nyinyi mnabaki kupigia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu polisi, napenda niongee na polisi. Naombeni uchaguzi mtuachie kama Simba na Yanga. Golikipa nani na nani anaweza kufunga. Biashara ya kukamata watu wetu hatutaki. Kwa sababu gani nasema kwa uchungu? Na mwenyekiti wangu wa jimbo la Chinonoa jana amekamatwa kwa sababu zisizo za msingi, kwa kukutwa gunia mbili za mkaa, wamempa kesi ya maliasili. Ndugu zangu polisi, sisi tunawasamea maisha yenu, vikokoteo ni maisha yenu. Tupeni kampani, hao wameshachoka. Na katibu wangu baraza la wanawake taifa yuko hapa, ni binti mdogo kama mlivyomwona mwenyekiti mdogo. Sisi hatutaki watu wakubwa, tunataka akili iende ikatumike. Watakuja hapa, ataongea na nyinyi, ataongea mambo mawili matatu, kwa sababu huyu binti ndiye aliyemtoa Jokate. Maandamano si mliona siku ya wanawake? Huyu binti aliratibu, afu baadaye Jokate alikiona cha mtema kuni.
Kwa majina naitwa Kombo Adamu Kombo, ni mzaliwa wa hapa. Ndugu wageni wote mliokuja hapa, viongozi wangu, haya ni mapambano ya sisi na tuna zaidi ya haya, ila wengine tutambizana kuna vikao vya ndani. Mimi nilikuwa mgombea, lakini wamenikata, wamesema kuna vitu fulani fulani, unajua kuna mambo hawataki tuyajue, ila tu mimi nachohakikishia mama zangu na dada zangu, mimi sipo kuna uongozi, lakini ni kiongozi wa kata na mtaa kwa upande wa chama. Wewe unatakiwa ufurahie mahali ulipo, kwa sababu tunafahamiana vizuri. Jana nimepewa taarifa kwamba wenzetu wana mchezo fulani, wanataka kuleta watu wa kanisa waje wapige kura. Mimi ndiye nitakuwa wakala wa wagombea wetu hapa, na wajua watu wote. Mtu hawezi kuwa akajiandikisha hapa alafu anatoka mtaa mwingine. Mjipange, tupo tayari kwa mapambano na kulinda kura zetu. Na wewe mgombea wa CCM aache vitisho kwa dada na mama zangu, ataishia pabaya. Tunamjua yeye ni wakuja, hana lolote hapa, yeye ni mpangaji kama watu wengine, akae kwa kutulia. Mambo mengine tutazungumza, aache vitisho. Kila mmoja na biashara zake na anafanya mambo yake, ili mradi avunje sheria, asivunje sheria. Kwa hiyo kwa haya mimi nawashukuru, nasema asante.